Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Ningeenda na Attohoula Yao. Namba tatu ningekwenda na Lomalisa. Katikati ningekwenda na Jobu pamoja na Baka. Ningekwenda na viungo wawili wa chini, Mudathir pamoja na Aucho. Pembeni kulia ningeenda na Max. Katikati kama namba 10 ningeenda na Pacome Zouzoua.
Zouzoua.
Namba 11 ningeenda na Azizi. Alafu kwenye eneo la ushambuliaji wa kati ningeenda na Konkoni.
Okay. Sawa.
Hafidh Konkoni.
Binde.
Anwar Binde.
Mm.
Kosi la Anwar Binde hilo hapo, hebu tulisikilize.
Yeah, mimi Diarra no doubt.
Galini.
Yes, lakini pembeni ningeenda na Yao. Kulia naenda na Kibabage. Kushoto. Yeah, kulia Kibabage ndio.
Kibabage. Huku Yao Yao, huku Kibabage.
Katikati Jobu na Baka. Kwa sababu Mwamnyeto hayupo.
Yeah.
Jobu na Baka, alafu juu yao Aucho na Mudathiri. Yes, alafu juu yao zaidi namweka Azizi. Sawa, pembeni kulia atatokea, kushoto anatokea Maxi Nzengeli.
Nzengeli.
Kulia anamweka Moloko.
Jezi Dokapel Muloko.
Yes, kwa sababu najua wawili wata interchange tu, nani Maxi na nani na Azizi wata interchange tu, alafu juu yao kabisa namuweka Musonda.
Kennedy Musonda.
Yes, asimame pale.
Okay. Maswali yatafuata baadaye. Job.
Unajua kinachonifanya nitabasamu ni kwamba
Unahisi kikosi chako kinaweza kikajirudia?
no, sio tu kujirudia. Of course hamwezi kwenda nje hao waliotajwa hapo. Umeelewa? Lakini umeona vikosi vya waliotangulia wamepishana kwenye eneo la beki wa kushoto, si ndio?
Na kulia.
Wamepishana kwenye eneo la winga ya kulia na striker, sio? Maeneo matatu tu ndo wamepishana, kwingine kote kunaenda sawa. Lakini licha ya hayo mabadiliko ya hayo maeneo matatu, kuna mashabiki wa Yanga ambao watakuwa nakaa kwa wanasikiliza, naona vyovyote sawa, kikianza iko sawa, kikianza kile sawa. Unajua wako katika hiyo level ya kwamba kuna stage ambayo timu yenu ikifika unaona hata alichopanga wewe pia sawa, kinaweza kucheza, unaelewa? Alafu kuna ile stage ambayo kikipangwa kikosi utasikia huyu chizi nini, mbona fulani hajamweka? Sijui unaelewa eh? Mbona fulani hajakaa? Huyu ana akili kweli, mbona huyu na huyu kaweka nje?
Yeah.
Umeona? Lakini sasa hizi huko watu Yanga watakuwa wanakaa nasema hata iko sio mbaya, kinaweza kacheza. Yaani wako fresh kwamba mawazo yake, lakini mimi ningeweka hivi tu kidogo, lakini sio ule ubishani. Kuna ile mko kwenye hali fulani unasikia yani lazima utamuuliza huyu chizi nini? Mbona fulani hajamweka? Huyu ana akili kweli huyu?
Yaani inakuwaje Konkoni anaingia yani?
Yaani huyu anaingiaje kwenye kikosi? Au huyu anapangaje hiyo timu? Umeelewa?
Yaani inakuwaje hapo?
Lakini huko wenyewe wako akicheza Pacome sawa, akicheza nani sawa, yani wako hivyo.
Haya.
Yaani mashabiki wa Yanga sasa hivi.
Sasa Jobu, mwaga kikosi chako sasa.
Job, twende twende twende.
Diarra, Attohoula Yao, Lomalisa, Baka na Jobu, Aucho. Hapo najiuliza na Aucho na Shua.
Anashua boy.
Aucho na Shua. Alafu Azizi upande mmoja, upande mwingine Maxi.
Nzengeli.
Katikati yao Mudathir.
Muda.
Yeah. Juu na mweka Mzize.
Mzize. Tofauti ya kikosi cha huyu alimweka Musonda. Wewe umemweka Musonda benchini, wewe ukampandisha Mzize.
Huwa alimweka Musonda, Konkon, Mzize.
Huyu kamweka nani?
Konkon.
Konkoni.
Konkoni juu.
Konkoni.
Ila pembeni
Skudu hayupo. Skudu hayupo.
Unajua kwa nini hayupo?
Sijui, hebu tuambie.
So far.
Fitness yake inatia mashaka.
Achana na mambo ya fitness si nini. So far Skudu bado hajaonyesha alichoonyesha wenzake.
Skudu Makudubela.
Yeah. Yaani bado hajashawishi watu kiuchezaji. Sio kama naeleweka nikisema hivi.
Na sisemi kwamba nikisema hajashawishi watu kiuchezaji sio kwamba hajui, ila ameathiriwa na majeraha kiasi kwamba playing time yake imekuwa ni ndogo. Umeelewa? Yaani muda wake aliocheza umekuwa ni mdogo kutokana na majeraha ambayo ameyapata.
Amepata.
Kwa hiyo hawa wenzake waliotajwa hapa tayari kuna step wamepiga mbele yake. Kwa mfano kama saizi Azizi tayari ana goal contribution ya 3, si ndio? Maxi kadhalika. Pacome naye mwenyewe pia tayari ana goal contribution. Yeye unavyomzungumzia sasa hivi Skudu ana dakika 6 tu za kiushindani tangu amejiunga Yanga. Zile dakika game za kiushindani amecheza kwa dakika 6 tu kwenye ule mchezo wa kwanza dhidi ya Azam wa Ngao ya Hisani, si ndio?
Amesajiliwa.
Dakika 6 tu alizocheza. Kwa hiyo kutokea pale amekuwa na injury hapo, hajarudi tena katika mechi ya kiushindani. Kwa hiyo wewe mwenye dakika 6 sio rahisi ukawa juu ya hawa ambao wengine tayari wameshacheza dakika 100 na 100 na wote hao.
Yaani kiufupi,
Ripoti za mazoezini hamjazipata
yani kwa kuongezea hapo, yani kiufupi mtu yote ambaye angemjumuisha Skudu maanake angetakiwa kidogo atoe maelezo.
Sasa mazoezi ni kitu kingine.
Yaani wewe umeona nini tangu amepona na anafanya mazoezi sasa hivi, umeona nini mpaka ukashawishika kumweka?
mpaka ukamweka.
Kidogo ungetakiwa utoe maelezo hapo.
Unajua katika vikosi ambavyo wamevitaja Jobu, Hatim pamoja na Binde, kuna eneo moja lazima tulitupie jicho sana, upande wa fullback ya kushoto.
Huku kuna Lomalisa moja kaanza na Lomalisa afu mwingine kaanza na Kibabage.
Ehe, naam. Yeah. Hatim na Jobu wamemweka Lomalisa. Binde amemweka Kibabage. Na Kibabage katika michezo ya hivi karibuni amekuwa na wakati mzuri sana. Amechangia pia hata amekuwa supabu sana.
Amekuwa superb.
Na ukimtazama Kibabage, yes, ana uwezo wa kuipandisha timu, kupiga cross na pia kurudi
Ana assist 2.
Kurudi.
kukaba pia vile vile. Lakini Lomalisa pia vile vile ni mzuri sana kwenda mbele. Licha ya kwamba wakati mwingine anarudi, lakini kwenye kukaba sana si mzuri sana.
Sio mzuri.
Sasa mimi nataka nifahamu kwa nini Kibabage?
Sifa zote nishazitaja tena tunaniuliza. Kai vipi bwana?
Takwimu zake pia amekupa takwimu za Kibabage.
No. Kibabage ana energy. Yuko fit. Yaani kwa hivi sasa Lomalisa yuko fit, lakini Kibabage yuko fit zaidi. Na kingine kinachonifurahisha Kibabage ni uwezo wake wa kuongezeka kama kiungo wa katikati wakati timu ina yes, sometimes unakuta timu imeshambulia lakini si upande wake.
Inahitaji msaada sasa pale.
Yeye humkuti pembeni, unamkuta yuko katikati.
Amerudi kati.
Kuna sometimes ukiangalia wanavyo interchange Maxi pamoja na Azizi, unakuta wanamnyima space Kibabage kwenda kutembea pembeni. Kuna muda mwingine. Lakini unakuta Kibabage naye anajiongeza, anaingia ndani. Sawa? Kuna goli ambalo alifunga, ilikuwa na JKT nadhani, alitoa pasi Kibabage. Eneo ambalo alikuwa Kibabage huwezi kuamini kama ni fullback.
Alikuwa katikati ya nani?
Alikuwa katikati, unaweza kuamini namba 10. Kwa hiyo vitu kama vile hata mpinzani mwenyewe vinaweza vikamchanganya kujua nani ni mark wakati gani. Kwa sababu wakati Azizi ameenda pembeni au Max yuko pembeni, unategemea Kibabage aende kwenye mstari au subiri mpira naye apige cross kama fullback, lakini anaongezeka ndani kama kiungo. Kwa hiyo inakuwa advantage nyingine. Kama vile ambavyo sometimes tunamuona labda Zinchenko, tuko tunamuona nani mchezaji mwingine. Kuna kipindi fulani hata ETN alikuwa anamtumia Oviedo hivyo mpaka uelewi huyu ni fullback wa kushoto au namba 6. Kwa hiyo mimi hiyo, yani kwangu mimi ilikuwa inanipa furaha kumuona anakuwa versatile, yani anacheza mchezo wa aina nyingi, si mchezo wa aina moja kama ni fullback pembeni basi wewe tuliza, mwaga maji, rudi. Sawa eh? Hicho pia kimenifanya nimpe nafasi kwenye kikosi changu.
Kibabage.
Ndio.
Okay, moja kati ya position ambayo kidogo tunaweza tuijadili.
Umefurahi? Au umefurahi? Jibu swali.
Sasa usihame kwanza kwenye ile hapo. Usiondoke kwanza.
Tubakie hapa hapa chini.
Jobu na Hatimu amesema Lomalisa.
Lomalisa.
Sasa Hatimu karibu.
Why Lomalisa?
Kuna vitu viwili vikubwa. Kwanza experience kulingana na situation husika ambayo inakwenda kuwakabili Young Africans kulingana na mashindano ambayo wanacheza na mpinzani. Hilo ni moja. Lakini pili, nimeangalia pia profile ya mtu ambaye nimemsimamisha kama namba 9 na zao la mwisho ambalo natarajia litoke upande wa kushoto. Kwa mtazamo wangu mimi nafikiri Lomalisa anapiga cross vizuri zaidi. Ni crosser mzuri zaidi. Kwa hiyo naamini kwamba kwa profile ya mtu kama Konkoni ambaye ni mzuri hewani, manake kuna zao la mwisho ambalo ni madhubuti zaidi ambalo naweza nikalipata kutoka kwa Lomalisa. Kwa hiyo nafikiri hizo ndo sababu zangu mimi ambazo zimenifanya niamini kwamba yeye anaweza kuwa na nafasi kuanza kulingana na hicho ambacho nimekisema.
Job, maliza hapo. Una dakika moja hivi, inatosha.
No, kuna sababu moja kubwa ambayo pia haipishani, experience ya Lomalisa. Lakini cha pili, kwa sababu ni mchezo wa kwanza, Unahitaji experience hiyo kubwa, lakini unahitaji utulivu zaidi. Kibabage ni mzuri, lakini kwenye mechi ambazo zina kasi zaidi, kwa sababu kama ambavyo amezungumza pia Anwar, yeye kidogo ni mtu ambaye yuko fast, yani ni kama kimwendo kasi muda wote, umeelewa? Lomalisa ana ofa ule utulivu muda mwingi. Kwa hiyo kwa mchezo wa kwanza away unahitaji hiyo kitu, baada ya kuwa umeshamjua mpinzani wako na kujua madhaifu yake, kama ule upande labda uko slow, ndo unamhitaji yeye sasa aende aka utilize ile pace yake katika upande ambao uko slow kwa mpinzani. Lakini kwa mchezo wa kwanza ambao bado unahitaji kumuona mpinzani wako, nadhani ningeenda na hiyo kitu.
Sasa winga, tukirudi utamwaga hilo eneo ambalo unalibainisha hilo eneo, najua hilo eneo unataka kulibainisha.